Viongozi wa G7 wanatarajia kutangaza hatua mpya za kuongeza vikwazo dhidi ya Russia kutokana na dhima yake kwenye mzozo wa Ukraine. Viongozi hao wanaokutana tangu jana kwa mkutano wa kilele unaofanyika huko Jerumani wataitumia siku ya pili ya mkutano wao kujadili na kufikia makubaliano kuchukua hatua zaidi dhidi ya Russia wanavyoitwika dhima kwa vita vya nchini Ukraine. Maafisa wanaohudhuria mkutano huo wamesema viongozi wa kundi la G7 watailenga zaidi sekta ya mafuta ya Russia kwa kukubaliana kuweka ukomo wa bei kwa bidhaa hiyo ambayo mataifa ya magharibi yanaamini yanaifaidisha sana Moscow. Afisa mmoja aliyezungumza kwa sharti ya kutotajwa jina amesema viongozi wa G7 wanakaribia kufikia makubaliano yatakayowaelekeza mawaziri wa sekta husika wa mataifa ya kundi hilo kutengenezea mfumo utakaoweka kikomo cha bei ya mafuta ya Russia kwenye soko la dunia. Lengo ni kuinyima Russia mapato makubwa inayoyapata kutoka kwenye sekta hiyo kwa kupunguza bei ya mafuta. Kadhalika, viongozi wa G7 watajadiliana jinsi ya kuidhibiti Russia kutumia teknolojia mambo leo kutoka mataifa magharibi katika sekta yake ya ulinzi. Marekani tayari imetangaza njia za kufanya hivyo, na kwa kuanza imesema itaweka vikwazo vitakavyozuia uwezo wa Russia kupata tena silaha inazozitumia kuishambulia Ukraine.